My name is Mafisha Miso from National Movement of Catholic Students in Zimbabwe. I'm just an active member who is attending the Tanzanian Movement of Catholic Student Conference. I think I have a lot of things to take back home when I get back to Zimbabwe. And the first thing is discipline. I'm astonished with the type of discipline the Tanzanian student has as compared to our movement. It's a bit different. So I think the discipline part, they are very disciplined. I think it's something that we would want to take when we go back to Zimbabwe. And as well as the dressing during the liturgy. It's amazing. They know how to dress, they know how to carry themselves during the liturgy. So it's one of the things that I would like to take away when I get back to Zimbabwe. Oh, they sent an email saying that they are inviting 3 or 4 students from NMCS Zimbabwe. Yes, I'm excited. It's nice to mingle with people from different countries.
Kwa majina ni Tom Orlando, National Coordinator wa NMCS Kenya, National Movement of Catholic Students Kenya. Mie ndiye coordinator wao na nimefurahi sana kujumuika na TMCS katika kongamano lao hapa Mwanza, na ni tumaini langu kuwa ule uhusiano mzuri wa TMCS na NMCS utaendelezwa katika kongamano hili. Kwangu binafsi, hii ni mara yangu ya 4 kujumuika na TMCS katika kongamano lao. Mara ya kwanza nilikuja TMCS conference ilikuwa kule Mwanza mwaka wa 2015, na nimefurahi sana kujumuika nao tena katika kongamano hili mwaka huu katika mji wa Mwanza. Kusema kweli, TMCS kidogo ni kama ndugu zetu wakubwa, kwa vile wamejaribu sana kusonga mbele kidogo katika maandalizi yao, hata kongamano zao ukiona kuna tofauti na zile kongamano zetu kule Kenya. Lakini nasema kila wakati tukija hapa tunapata changamoto kubwa sana na tunarudi kule nyumbani na tunajaribu inatutia moyo, tunafanya bidii zaidi ili tuweze kufika kile kiwango ambacho TMCS imefika, kwa vile hata idadi ya members ambao wanakuja katika kongamano hili huku Tanzania kidogo ni zaidi kuliko ile ya Kenya, kwa sababu kongamano letu kidogo hatujafika mahali ambapo TMCS imefika, lakini matumaini yangu kwamba tutafika. Lakini pia ni muhimu kuongezea kwamba ule uhusiano kati ya TMCS na NMCS ilianza kitambo, na kwa kila hata katika kongamano za NMCS, TMCS lazima huwa inatuma washiriki, members wa TMCS kule Kenya, and tunasema ni asante sana, and we look forward to improving that cooperation between NMCS and Kenya and TMCS. Naam, ni kweli kuwa TMCS kongamano zao zinafanyika kila mwaka mwezi wa Disemba. Kule Kenya kongamano zetu zinafanyika, kongamano ya kitaifa inafanyika mwezi wa Oktoba na inafanyika mara, tunasema biennial conference. Kwa hivyo inamaanisha inafanyika mara moja kwa miaka miwili. Kwa hivyo mwaka uliopita mwaka huu tulikuwa na National Conference ambapo tulichagua viongozi na viongozi wetu wanashika usukani kwa miaka miwili. Kwa hivyo National Conference nyingine itafanyika baada ya miaka miwili. Lakini hata hivyo tuna National Mass ambayo inafanyika kila mwaka, na pia tuko na Easter Conference ambayo inafanyika kila mwaka, na hata TMCS huwa tunajumuika nao katika conferences zetu za Easter Conference. So hata ingawa conference zetu zinafanyika baada ya miaka miwili, lakini tuna kongamano zetu za kindani ambazo zinafanyika kila mwaka, na pia kila university iko na zile kongamano zao ambazo zinafanyika baada ya kila mwaka. Yangu ni kuwaambia kwamba tuzidishe imani yetu katika kanisa la Katoliki na pia imani katika Mungu Baba wetu, na pia ile uhusiano mzuri kati ya TMCS, IMCS na zile movement zingine barani Afrika na hata nchi dunia mzima, ili tuweze kueneza ile ujumbe ya ujumbe wa Mungu kwa youths, na tuweze kukuza ile imani baina ya wana youths. Na maybe kwa kumalizia, ningependa kusema pia kwamba Mwaka huu NMCS Kenya imeweza kuleta wanachama 19 ambao ni idadi kubwa zaidi ambayo imewahi kuja huku Tanzania, na hata officials wa NMCS kama mwenyekiti Elijah Murithia ameweza kuja na sisi na pamoja na coordinator mwenzangu Elizabeth Wanyonyi na members wengine wa NMCS. So langu ni kusema tuzidishe ile uhusiano mzuri baina ya sisi kama wana TMCS na NMCS, na ni matumaini yangu kwamba hata wale viongozi ambao watachaguliwa mwisho wa kongamano hili watafanya kuendelea kukuza huo uhusiano na pia kutia bidii ili tuweze kupeleka TMCS mbele. Asanteni sana.